السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kadhalika baada ya kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, insha Allah leo tutatoka katika darasa yetu ambayo tuendelea nayo kila siku ya kuzungumzia Suratu Yusuf. Tutaingia katika kujaribu kulitizama tukio la vita vya Badri, na hii ni kwa sababu tukio hili la vita vya Badri lilikuwa ndani ya Ramadhan na hizi ndio zilikuwa siku zake. Kwa hiyo tumependa, kwa sababu siku hizi ndizo siku za Badri, mwezi tulioko ndio mwezi wa Badri, basi tukapenda tuwe tutayazungumza machache yanayofungamana na tukio hili ili tupate mwangaza na tupate kujua yaliyotokea katika siku hiyo ya vita vya Badri, ambavyo ndio vita Mwenyezi Mungu alivyoupatia nguvu Uislamu kwa vita hivyo. Wanaelezea ulama usira, wanasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliletewa habari zinazohusiana na msafara wa Makuraishi, msafara uliokuwa umebeba mali nyingi sana. Zinakadiriwa mali hizo ambazo msafara ulikuwa umezibeba kwamba zilikuwa ni takriban dinari 150,000, yani zile mali ambazo ule msafara umebeba, na mali zenyewe ni mali za Makuraish, zakadiriwa kwamba zilikuwa zaweza kufika dinar 150,000 ambazo zilikuwa zimebebwa na msafara huo. Sasa Mtume amepelekewa habari kwamba msafara huu wa Makuraish wenye mali hizi unatoka sehemu za Sham unarudi katika mji wa Makka, na utapita katika baadhi ya njia ambazo Mtume ana uwezo wa kuwafuata na kuwapata hawa walioko kwenye msafara huu. Kadhalika Mtume akajulishwa kwamba anayeuongoza msafara huu ni bwana akijulikaniwa Abu Sufyan. Wakati huo ilikuwa bado hajasilimu. Abu Sufyan ambaye kwamba mke wake aliyekuwa maarufu akiitwa Hindi, tutakayemtaja mbele, ndio yule aliyesababisha kifo cha Hamza ammi yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa Mtume ameshapata habari kuhusu huu msafara, na kadhalika akajulishwa kwamba wanaoulinda msafara huu wenye mali hizi ni takriban watu kuanzia 30 mpaka watu 40. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa ameelezwa haya yote yanayofungamana na huo msafara, kwamba ni msafara unaotoka Sham waelekea Makka, ni msafara uliobeba mali, ni msafara unaoongozwa na Abu Sufyan, ni msafara unaolindwa na watu kuanzia 30 mpaka 40. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kabla ya kuchukua hatua yoyote, kwanza akamtuma sahaba wake mmoja aende akachunguze, je, haya maneno yana ukweli wowote? Mtume akamtuma sahaba aliyekuwa akiitwa Basbas ibn Amrin. Mtume akamwambia, nenda ukajulie kuna ukweli wa haya tuloyasikia, ili kama kuna ukweli Mtume na yeye ataharak mara moja aende akapatilize katika msafara huo. Basbas akatoka akaenda kama alivyotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akarudi akamwambia Mtume, ya Rasulullah, habari ni za ukweli, yale yaliyokufikia nimekwenda nimechunguza, ni ukweli, bimaana kama kuna hatua ichukuliwe mara moja. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hapo akawakusanya masahaba, akawaambia maneno asema, hadhihi iru quraishin fiha amwaluhum, huo tulioelezewa ni msafara wa Makuraish na ndani ya msafara huo kuna mali zao. Fakhruju ilaiha, basi masahaba zangu tuendeeni huu msafara, la'alla Allaha yunfilukumuha, huenda Mwenyezi Mungu akawajaalia mukapata ghanima katika msafara huo. Na hii ilitokana na kwamba hawa Makuraish waliwadhulumu masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliwafukuza masahaba za Mtume katika mji wa Maka na wakawaambia hakuna ruhusa ya mtu kutoka na chake. Baadhi walikuwa wakiulizwa, wewe si ulikuja hapa Maka ukiwa fukara? Wewe si ulikuja hapa Maka ukiwa maskini, wewe huna chochote, ukafanya biashara kwetu, ukatajirika kwetu, leo ataka umfuate Muhammad uende na mali ulizozichuma kwetu? Basi kama umeamua kuenda, nenda wewe, mali ziache hapa. Watu walitolewa wakaacha majumba yao, walitolewa wakaacha vyombo vyao, walitolewa wakaacha mali zao. Mali hizo walizoziacha Makuraishi wakazipora, kisha wakazichukua wanazifanyia biashara. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua kwamba katika hizo mali ni mali zetu hizo walizobeba, lakini wamezigeuza jina, wamezifanya ni mali zao wao. Na siku zote katika hali ya kivita, mali ya adui ni halali kwako wewe Muislamu. Katika hali ya kivita hiyo ndiyo kawaida.
Tukiwa tunapambana mimi na wewe, basi mimi nikiwa nitakupata mali yako ni halali kwangu, kama ambavyo wewe ukinipata mali yangu utaifanya halali yako. Na wakati huo Makka na Madina, hali iliyoko kwa Waislamu Madina na kwa makafiri kule Makka ilikuwa ni hali ya kivita, ni hali ya kwamba anayempata mwenzake hamuachi. Kwa ajili hiyo ilikuwa ni hali ya kwamba mali yako nikipata itakuwa mali yangu pia. Kwa hiyo ukizingatia Waislamu walikuwa wameporwa mali zao, ukizingatia hali iliyoko ilikuwa ni hali ya kivita, ukiyazingatia haya utajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kitendo cha kuambia maswahaba watoke waende wakashike hii mali kilikuwa ni kitendo cha sawa na kilikuwa ni kitendo ambacho chaendana na hali za kivita. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaamrisha maswahaba watoke, na hiyo siku ambayo maswahaba waliamua kutoka na Mtume ilikuwa ni Ramadhani ya 12 ambayo tayari tumeshaipita. Leo tuko Ramadhani ya 17. Kwa hiyo ilikuwa Ramadhani ya 12 ndiyo masahaba wanatoka na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini kabla ya Mtume kutoka, kuna baadhi ya mambo kwanza mjini aliyaweka sawa. Na wewe kama kiongozi unapokuwa waondoka nyumbani, kuna mambo watakiwa ndani ya nyumba kwanza uyaweke sawa. Ukiwa waenda katika safari ambayo utatumia muda safari ile, inatakiwa huku nyumbani kwako ukuweke sawa kwanza. Kwanza uhakikishe nyumbani kwako umeweka chakula, ama kama umeacha matumizi ya kutosha kiasi cha siku utakazokwenda. Kuna baadhi ya watu hutoka majumbani kwao wakiwa hawakuacha chochote, kisha wakadai wamemwacha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hata nakumbuka siku moja nazungumza na mmoja katika watu waliotoka khuruji, na kutoka tabligh ni kitu kizuri, husafisha moyo wako, huijenga imani yako, hukuregesha kwa Mwenyezi Mungu, hukufanya wewe ukawa mtu aliyeelekea kwa Mwenyezi Mungu kikweli, mtu anayefuata sunna za Mtume. Ni nafasi ambayo ukiipata basi nenda ukautengeze moyo wako. Lakini kwanza huku nyuma weka sawa mambo. Usiende kule ukaacha watu huku wanataabika na kudhalilika, wanatembea na kuomba. Ananiambia mke wangu wallahi ana imani ndogo. Amkashifu mkewe. Haya, ana imani ndogo kinamna gani? Asema amenipigia simu, ameniambia huku nyumbani ni siku ya tatu leo watoto hawana chakula na yeye mwenyewe hajui atafanya nini. Siku ya tatu. Nikamwambia chukua Qur'an usome, ukimaliza uswali rakaa mbili, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atawajalia chakula ndani ya nyumba. Amenikatia simu. Yani baada ya yeye kumwambia mkeo na mkewe namna hiyo, mkewe akafanya nini? Kamkatia simu. Sasa kitendo cha mkewe kukata simu, yeye anaona mke wangu ana imani dhaifu sana, wakati sio hivyo. Si mambo na imani dhaifu, ni mambo na kwamba hizi imani pia nazo hutofautiana. Wewe unaweza kuwa na imani ya kuweza kuamka kila siku waswali tahajjud na huchoki, imani yako iko juu. Kuna mwenzako ambaye tahajjud yuwaitamani na siku akiiwahi basi ameiwahi Ramadhani tena ya kubambanya ndo ameiwahi. Wewe na yeye imani zenu zitakuwa vipi sawa? Wewe imani yako ya kwambia kila Jumatatu na Alhamisi funga, kuna mwenzako ambaye Ramadhani ingelikuwa na hiari hangeifunga pia, ni basi tu Ramadhani vile ni lazima, ndio ikawa na yeye imembidi afunge. Utasema vipi imani zenu ziko sawa? Hizi imani hutofautiana ndugu zangu, imani za pishana. Kuna watu imani zao kwenye Uislamu ziko juu. Wewe ambaye imani yako iko juu ndiwe wewe ambaye ukiswali rakaa mbili ukashika na Qur'ani ukasoma ukamwambia Mwenyezi Mungu ya Rabbi nipe riziki, kwa imani yako Mwenyezi Mungu anakupatia riziki. Kuna ambaye imani yake ni duni, ukimwambia maneno hayo ataona wewe wamtatiza tu, Ataona wewe wazungumza vitu haviwezekani na vinawezekana. Nenda ukasome katika baadhi ya vitabu. Nenda ukasome katika baadhi ya vitabu wameelezea kisa cha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume aliwahi kulituma jeshi la Al-Ala ibn al-Hadrami, sahaba mmoja akiitwa Al-Ala, kaliambia nendeni sehemu kadhaa mwende mukaeneze Uislamu huko. Lile jeshi lilipoenda, wale watu wa ule mji bila wasiwasi wakaingia kwenye Uislamu. Jeshi lilipokuwa larudi, likifika njiani likapata habari ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale kule kwenye kijiji waliokwenda kuongozwa wakaona Muhammad amekufa, wakartadi, wakarudi katika mila zao na dini zao za zamani, wakamkufuru Mwenyezi Mungu. Waliporudi lile jeshi, Saidina Abu Bakar akaliambia lile jeshi, maadam nyinyi mumetoka huko, basi nyinyi mutarudi huko kupambana na hao muliotoka kwao wakaslimu, sasa wamerudi nyuma katika Uislamu. Jeshi likarudi. Wale wanakijiji walipojua twajiliwa, wakakimbia, kwa sababu jeshi la Uislamu ni jeshi la nguvu, wakahepa. Wakikimbia, jeshi la Waislamu likifika mjini, mji mweupe, hakuna mtu, wakiangalia wakaona watu wale wanavuka bahari. Al-Ala ibn al-Hadrami alikuwa katika maswahaba wenye imani kubwa kiasi cha kwamba alifikia daraja akimuomba Mwenyezi Mungu dua, dua yake yajibiwa hapo hapo bila wasiwasi wowote. Ile imani yake namna ilivyokubwa, dua yake yajibiwa hapo hapo. Al-Ala akawaambia masahaba wenzake, sisi si tumetoka kwa ajili ya kutangaza la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah? Wakamwambia naam. Sisi si tuko katika sabilillah? Naam. Basi kama tuko katika sabilillah na hapa twaona maadui wale kule wanavuka bahari na hakuna chombo, tutembeeni kwa maguu juu ya bahari, twendeni na Mwenyezi Mungu atatutembeza. Masahaba wakaomba dua, Al-Ala akawafundisha dua, wakaiomba, wakaanza kutembea juu ya maji. Wakatembea, wale kule wako ndani ya boti, ndani ya meli kama jahazi, wakaanza kuona sasa kwafanyika uchawi, watu watembea juu ya maji. Zile imani zao zilivyokuwa kubwa, juu ya maji watu wanatembea. Wakatembea juu ya maji, wale wakitua upande wa pili wa bahari, maswahaba na wao wanafika pale, wakapambana nao wakawashinda. Walipowashinda, Al-Ala akawaambia, sasa chombo hichi hapa twaweza kurudi na hii jahazi, lakini tusirudini na jahazi, tumwambieni Mwenyezi Mungu tutaka tena tutembee juu ya maji. Wakaomba tena dua, wakatembea tena juu ya bahari mpaka upande wa pili, wakavuka tena upande wa pili. Al-Ala akawaambia masahaba wenzake, hebu kila mmoja naangalie mizigo yake, vyombo vyake, vitu alivyobeba, yuko sawa? Wakajiangalia kila mmoja yuko sawa vitu vyake. Yeye akajitafuta tafuta akakosa kijiko chake. Akamwambia masahaba, kimeanguka ndani ya maji, nisubirini nikifuate. Akamwomba Mwenyezi Mungu dua, akatembea tena juu ya bahari kwa mara ya tatu, mpaka akenda akakipata kijiko chake kiko juu ya bahari, akakichukua, akatembea tena mpaka upande wa pili, akatoka. Watu wakarudi zao Madina kwenda kwa Saidina Abubakar ni Siddiq. Waliporudi wakawa muelezea Saidina Abubakar, imani yako ikiwa ya juu unaweza ukafanya maajabu, ukafanya kitu ambacho mwingine hawezi kukifanya. Lakini usiifananishe imani yako na imani ya mwenzako, ukataka vile unavyoweza kufanya wewe na yeye afanye. Usilazimishe imani ya mwenzako. Wanaelezea baadhi ya wanazuoni katika karama za mawalii.
Kwamba kuna baadhi ya waja Mwenyezi Mungu kwa zile imani zao aliwapatia uwezo wa maajabu. Kasome katika vitabu vya Karamatul Auliya. Mmoja alikuwa haswali msikitini, na yeye ndio shekhe mkubwa. Kila akitafutwa msikitini hayuko, tafutwa msikitini, fika kipindi cha swala hayuko, kila swala haonekani, swala zote. Sasa katika watu siku zote kuna wale watatufu, wale mahodari ambao hawawezi kunyamaza, wale atakaye kukabili kwa uso akwambie. Mmoja akamfuata akamwambia, shekhe gani wewe? Shekhe ambaye hata swala tano huswali. Ule shekhe akamshika mkono akaenda naye mpaka msikitini, akamuuliza, wewe wasema mimi si swali? Yule akamwambia, huswali wewe? Swala gani umehudhuria msikitini? Yule akamuuliza, hebu angalia hapa kweupe, angalia hapa. Yule bwana kuangalia akaona sura ya mtu, akamuuliza, hii sura ushaiona msikitini? Yule bwana akamwambia, nishaiona. Akamwambia, angalia na hapa. Yule bwana akiangalia akaona sura ya mtu, akamwambia, na hii ushaiona msikitini? Yule akamwambia, nishaiona. Angalia na hapa, hii sura nao ushaiona msikitini? Nishaiona. Akamuonesha sura saba. Kisha akamwambia, unapohudhuria msikitini ukaona sura yoyote katika hizi saba, wewe uniona mimi au hujaona mtu mwingine? Kwa ajili hiyo mimi naja msikitini kuswali kila siku. Manake uwezo kwa ile imani yake kubwa Mwenyezi Mungu amemjaalia, ana uwezo wa kuonekana hivi na kuonekana hivi na kuonekana hivi na kuonekana hivi. Sasa imani ikiwa kubwa, wewe utafanya kitu ambacho mwenzako hawezi kukifanya, utafanya kitu ambacho ni kikubwa sana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa yuwataka kutoka na masahaba katika hiyo Ramadhani ya 12, kwanza alipangilia mjini kutakuwa vipi. Akamuita Abdullah ibn Ummi Maktum, akamwambia, wewe kuanzia sasa utaongoza watu katika swala. Kwa hiyo kwanza aliacha imamu wa kuongoza swala msikitini, na maarufu kwamba Abdullah ibn Ummi Maktum alikuwa miongoni mwa waadhini wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha Mtume akatumana, katika baadhi ya riwaya akatumana, akaitwa sahaba Abu Lubaba. Abu Lubaba ni katika masahaba ambao walikuwa nje ya mji. Mtume akatumana Abu Lubaba aregee mjini ili apate kusimamia pale mjini, awe yeye ndio amir wa mji mtukufu wa Madina. Mtume sallam ikawa ashapanga mwenye kuongoza sala, ashapanga atakayesimamia mjini. Hapo ndio akaanza kutoka na jeshi la masahaba kuelekea katika huo msafara wa Makuraish. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam bado katika hali hii alikuwa kila mara akifanya jambo la kuonesha, Mtume alikuwa akitahadhari sana na akichunga jeshi lake lisiingie katika maafa. Kwa hiyo kama kiongozi unatakiwa uchukue tahadhari zote ili jeshi lako lisiingie katika matatizo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuma masahaba wawili, mmoja akiitwa Adi ibn Zaghba na mwingine yule wa kwanza Basbas ibn Amr, akawatuma. Basbas ikawa yuwatuma kwa mara ya pili sasa, akawaambia nendeni muende mukachunguze hali za Badri, mujue je, msafara ushapita. Wale wakaenda wakachunguza, wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakamuelezea walioyashuhudia. Hapa wanazuoni al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim na wanazuoni wa masadir zingine wametofautiana katika kutaja idadi kamili ya jeshi la Waislamu. Al-Imamu al-Bukhari asema Mtume alitoka na watu 310 na kitu, 310 na kitu hivi. Imamu Muslim yasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka na watu 319, yule 10 na kitu, huyu 19. Na baadhi ya wanazuoni ambao ni wingi zaidi wanasema kwamba Mtume alitoka na masahaba 300 takriban na 40.
Sasa hisabu yazunguka kati ya 340, 319, 310 na kitu. Wengine wanasema alitoka na masahaba 333 ala ikhtilafi riwayat, lakini jumla ni kwamba walifika 300. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atoka na watu hawa wachache, wakati atakwenda kukutana na watu kuanzia 1000 na watu ambao wamejipanga, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitoka ikiwa katika hawa watu 313, katika wao farasi ni wawili peke yake, yaani watu waliopanda farasi watu wawili, na watu waliopanda ngamia walikuwa ni watu 70 peke yake. Kwa hiyo itakuwa wanaotembea ni wingi kuliko waliopanda kwenye wanyama. Wakati wale makafiri walikuwa wamejipanga kisawasawa, wamebeba mpaka wanawake wenye kuimba na kucheza, wamebeba mpaka matembo, wamebeba ngamia wa kuchinja kila siku na kula. Yani walikuwa wamejipanga, leo tunakwenda kummaliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo Mtume akatoka na jeshi lake, lakini si makusudio yake kwamba yuenda kupigana vita. Makusudio yake, mimi naenda kuzuia ule msafara, nichukue aliyoko katika msafara huo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka katika nje ya mji wa Makka, sehemu zaitwa Buyutu Saqya, Mtume akasimama hapo katika Buyutu As-Suqya. Mtume akasimama, akaweka kambi, akaanza kulikagua jeshi lake. Kuna baadhi ya masahaba aliwaregesha, miongoni mwa hao ni Al-Bara ibn Azib. Mtume alimregesha, alikuwa ni mtoto mdogo. Miongoni mwao ni Abdullah ibn Umar. Mtume alimregesha kwa sababu alikuwa ni mtoto mdogo. Mtume ikawa yuwabakisha wale watu ambao kukitokea lolote wanaweza kupambana. Wakati Mtume uko hapo, akaja bwana mmoja ambaye si Muislamu, amekuja akiwa na watu wake, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nataka nijiunge na nyinyi, tuende pamoja katika munalolifuata, na mimi nishirikiane na nyinyi. Kitokea lolote, basi kama ni mapambano tupambane nikiwa na nyinyi pia. Na si Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkatalia, akamwambia irji, rejea, falan asta'ina bimushrikin, mimi sichukui msaada kwa mtu anayemshirikisha Mwenyezi Mungu. Ndio ile hadithi tunayosoma madrasa, inna la nasta'inu bimushrik, sisi hatuchukui msaada kwa mtu ambaye yuamshirikisha Mwenyezi Mungu. Yule bwana ikawa mrai Mtume, niache, Mtume staki, niache, hapana, mpaka akaslimu yeye na waliokuwa pamoja, ndio akaingia katika jeshi la Uislamu kuelekea pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baadhi ya riwaya ni kwamba aliregea na watu wake. Mtume katika kutembea huku kuelekea katika huu msafara, ndipo mahali ambapo Mtume alitujulisha kwamba kiongozi kama kiongozi watakiwa kwenye matatizo ya watu wako ushirikiane nao. Usipende ufalme wala usipende ubwana, usipende umwenye, usipende ukubwa, jiweke sawa na watu wengine. Wanachokifanya shirikiana na wao. Ndio wale watu wanahisi huyu kiongozi ni katika sisi na ni miongoni mwetu na ni mtu ambaye yuwahisi tabu ambazo sisi twazihisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam walipangana watu watatu watatu kupanda katika wale wanyama kwa niaba. Wewe utapanda hapa mpaka Barsheba, Barsheba utashuka, mwingine atapanda mpaka wapi, mwingine atapanda. Walikuwa wamegawanyana watu watatu watatu. Katika riwaya ni kwamba Abu Lubaba hakubakishwa amiru wa Madina, ni kwamba yeye alitoka pia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa Abu Lubaba na Sayyidina Ali na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa walikuwa wakitumia mnyama mmoja. Ikawa Mtume akipanda, Abu Lubaba na Sayyidina Ali wanamwambia Mtume, wanamwambia ya Rasulullah, wewe panda tu, sisi ikifika ile zamu yako ya kushuka utembee, tutaitembea sisi.
Yani sisi tutakutembelea. Kwa hiyo wewe panda tu hapo juu, ikifika wakati wako wa kushuka apande mmoja wetu, basi ile zamu yangu ya kupanda panda wewe, mimi natembea. Ikifika zamu ya kushuka apande huyu mwingine, huyu naye zamu yake anakwambia wewe endelea tu, mimi natembea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajua kuwa hawa wataka mimi nipumzike zaidi, wao wawe wakitembea mwendo mrefu. Mtume sallam akawaambia, ma antuma biaqwa minni, nyinyi wawili munaosema mutatembea mimi nipande, nyinyi hamna nguvu kwanza kunishinda mimi. Mimi nina nguvu zaidi kuwashinda nyinyi za kutembea mpaka. Kwa hiyo nyinyi ndio mupande, mimi nitembee. Anawambia ma antuma biaqwa minni, nyinyi hamuna nguvu kunishinda mimi, wala ana biaghna anil ajri minkuma, na wala mimi si kwamba malipo ya kutembea katika sabilillah siyataki, hata mimi pia malipo ya kutembea nayataka. Na Mtume ametuambia unyayo wowote utakaoingia vumbi kwa sababu ya sabilillah, yenu ukaweza kutembea wewe ukachafuka maguu yako kwa sababu umetoka katika sabilillah, basi maguu hayo hayawezi kuugusa moto wa Jahannam. Bimaana wale wanaotembea nyayo zao hazitoingia motoni. Mtume akawajulisha kwamba hata mimi pia nataka nitembee, kwa sababu malipo mimi pia bado nayahitajia. Mimi sijajikwasia kwamba sitaki malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akashirikiana na wao, ikawa wao wanapanda wanashuka. Ikifika zamu ya mtume na yeye kushuka, yuwashuka yuwatembea kwa maguu, kwa sababu wao wote wanashirikiana katika ule msafara kwenda kuufuata msafara wa Makureishi. Lakini kama inavyojulikaniwa ni kwamba hakuna siri katika jambo lolote. Kifanya kitu aghlabu kitu chenyewe kiwe cha nje tena hadharani kitajulikana. Na kwa kuwa msafara wa Makureishi watembea nje, watu watajua tu ule ni msafara wa Makureishi. Na kwa kuwa mtume na yeye ametoka yuko nje, watu watajua tu ule ni mtume aufuata msafara wa Makureishi. Kwa hiyo habari zikafika kwa Abu Sufyan kwamba wewe wafuatwa, Muhammad na jeshi lake wanakuja kuupora huu msafara na kuchukua mali zake. Abu Sufyan kuonesha kwamba na yeye alikuwa kiongozi wa ule msafara mwenye akili, hakulala. Alipopata ile habari kwamba wewe wafuatwa, kitu cha kwanza alichokifanya alibadilisha njia. Akabadilisha ile njia waliokuwa wakifuata, ambapo mtume alikuwa yamtegesha atakwenda kumpata hapo Badri. Abu Sufyan akabadilisha barabara, akafuata barabara ya baharini. Kwanza, tahadhari ya kwanza aliochukua. Tahadhari ya pili, hapo hapo akamtuma mtu. Yule bwana aliotumwa akiitwa Dhamdham ibn Amr al-Ghifari, akamwambia, wewe Dhamdham, kimbia mbio na mnyama wako mpaka Makka, piga kelele kule Makka, waambie mali zenu munazikosa, Muhammad na masahaba zake wanazifuata, watoke mbio waje kuja kunusuru mali zao ambazo mimi nimewabebea na wapelekea. Kwa hiyo amechukua tahadhari mbili. Kwanza ambadilisha barabara, pili akatuma mtu haraka haraka. Tatu, Abu Sufyan hakutosheka. Alipogeuza njia, msafara umekwenda kwa njia ya bahari, yeye akafuata njia ile ile waliokuwa waifuata, ili ende akaangalie nitakutana na nani. Wao si walikuwa waja na njia hii, je, nitapatana nao? Msafara lakini ameubadilishia barabara. Akafika mpaka katika viwanja vya Badri, akawauliza baadhi ya watu waliowaona pale, akawauliza, je, mumeona watu wakizunguka zunguka hapa? Ataka kujua kama mtume na jeshi lake washafika. Na wakati huo mtume hajafika, lakini waliofika ni wale masahaba wawili aliowatuma, wakaenda wakarudi wakampelekea habari. Wale aliowauliza wakamwambia, hatujamuona Muhammad wala hatujaona jeshi lolote, lakini tuliona watu wawili walikuja mpaka area zile pale, wakaegesha wanyama wao, kisha waliondoka. Abu Sufyan akamwambia, hebu nipelekeni pale walipoegesha wanyama wao. Akapelekwa.
Hapa ndipo alipoweka wanyama. Akakishika kile choo cha wale ngamia waliokuwa wamewapanda, akakishika akawa yuaki nini namna hii, kama kukisugua sugua. Katika kusugua sugua ndani ya kile choo cha mnyama akapata tembe ya tende. Akaiangalia ile tembe akasema, wallahi tembe za namna hii ni tembe za tende za Madina. Yani amejua mpaka tende za Madina tembe zake ziko vipi. Kwa hiyo hii tembe ambayo nimeipata katika hichi choo ni tembe ya tende za mji wa Madina. Kwa hiyo ina maana hawa wanyama ni wanyama ambao wametoka upande wa wapi? Wa Madina. Tahadhari ya tatu, akawa na uhakika ni kweli Muhammad yutufuatilia sisi. Kwa hiyo akarudi katika msafara wake kule alikouelekeza, lakini sasa ana uhakika kwamba ni kweli sisi tulikuwa twachunguzwa na twafuatwa. Yule bwana aliyetumwa na Abu Sufyan alifika Makka, na ile namna aliyofika nayo Makka, hata wewe ukimuona hautokubali, utatoka ubebe upanga wako uende ukapambane. Alifika katika namna ambayo kwamba ni ya kushtusha kweli kweli. Wanazuoni wa sira wanasema kwanza alifika ikiwa amempanda mnyama wake kinyume nyume, yani ule mnyama ameelekea huku, yeye amepanda kuelekea huku. Kwanza ukimwona lazima utamkodolea macho, mbona amepanda kinyume nyume huyu? Kisha amemkata pua ile mnyama wake, farasi wake amemkata pua. Kwa hiyo utataka kujua, kwanza amempanda kinyume nyume, kisha amemkata na pua, kisha yeye mwenyewe kanzu aliyokuwa ameivaa ameipasua huku mbele na ameipasua huku nyuma. Kwa hiyo ameirarua namna hii, iko wazi, huku kwa mbele yaonekana na kwa nyuma yaonekana. Mandhari yani ya kama kushtusha namna hii. Akaingia katika mji wa Makka huku yuwapiga ukelele, asema ya maashara Quraish, kongamano la Makuraish, allatima allatima allatima, maana yake msafara wenu wenye mali au mali zenu, mali zenu. Anawambia amwalukum maa Abi Sufyana qad arada laha Muhammadun fi ashabihi, mali zenu ambazo mumemkabidhi Abi Sufyan awaletee Muhammad wazifuate yeye na masahaba zake. La ara an tudrikuha, mimi sioni kama mtazipata hizo mali. Alghauth alghauth, haya jamani, twendeni tukaokoe. Watu wote kwa mshtuko wakakimbilia mapanga yao, mafarasi yao, wakabeba beba, wakatoka tunakwenda kumkabili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ataka kutuonesha nini Muhammad? Yani yeye ni nani mpaka afuate mali zetu? Yuajiona vipi? Wacha twende tukamkomeshe ili ajue mara zingine mali yetu kama yapita aiangalie kwa kando, chembelecho sisi, ajifunike shuka alale, asiwe na habari kamwe na mali zetu. Wakatoka wanakwenda kupambana na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Abu Sufyan kule aliko akawa na uhakika kwamba hapa nilipofika Muhammad hanipati tena, kulingana na vile alivyogeuza barabara, Muhammad hanipati hapa. Akatuma na barua akawaambia, musije tena, rudini, mali yenu iko salama. Ile sehemu alionitegesha mimi nilibadilisha barabara, kwa hiyo regeeni, mali yenu itafika salama. Wale wakaanza kuzozana, wakaanza kuambiana, wallahi tukirudi siku nyingine Muhammad akisikia kuna mali zetu atazifuata tena. Sisi hata kama mali zetu sasa ziko salama, twendeni hivyo hivyo tukamtie adabu. Hii ya leo iwe ni funzo ya siku nyingine, akisikia mali zetu zapita aachane nazo, kwa sababu tukirudi kwa kuwa mali zetu zimeshapona, maana yake siku nyingine akisikia kuna mali zetu atazifuata. Kwa hiyo wakakubaliana, twendeni hivyo hivyo, wakawa wanaenda sasa kwa lengo la vita.
Mwanzo walikuwa wametoka kwa lengo la kunusuru mali zao, wakajulishwa mali iko salama, wakaenda hivyo hivyo. Sasa ikawa lengo ni kwenda kupigana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baadhi ya makabila yalirudi, hayakuenda, ikiwemo Banu Adi hawakuenda, Banu Zuhra walirudi, wao Makureish walikhtalifiana ndani yao, lakini mwisho wa siku wakashikilia hivyo hivyo, wakaenda kwenda kupambana na Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, habari zikamfikia kwamba msafara ulibadilisha njia, na pale alipoutegesha hatoupata tena. Akaona sasa msafara tushaukosa. Lakini kadhalika habari zikamjilia kwamba jeshi lakini laja hivyo hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam hapo akawashauri masahaba zake, sasa jamani, sisi tulikuwa tumetoka kwa mengine, lakini inavyoelekea tutakwenda kupatana na mengine. Sisi tulitoka kwa ajili ya msafara, msafara tushaukosa, lakini kinachotuelekea sasa ni vita. Mtume ikawa yuwataka ushauri kwa masahaba zake, je, warudi ama na wao wabakie wawasubiri Makureshi wapambane na wao? Baadhi ya masahaba wakaona ule uchache wa Waislamu, hawakubeba silaha za kutosha, wanyama ni kama hivyo, farasi wawili, ngamia 70. Wakaona hali hii tupambane na jeshi lote la watu 1000 lililojiandaa hilo. Wakawa mshauri Mtume turudi. Qur'ani imewazungumzia hawa ambao walimshauri Mtume turudi katika Suratul Anfal. Kenda katika Suratul Anfal mwanzo aya 5, kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun yujadilunaka fil haqqi ba'dama tabayyan ka'annama yusaquna ila almauti wa hum yanzurun. Walikuwa wakimjadili Mtume katika jambo la haki baada ya kuwa lishabainika, wameketi kama watu wanaopelekwa kwenye kifo, huku wakitizama kwamba sisi tutapelekwa kwenye kifo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuaendelea kuwashauri, jamani, tuende ama turudi. Sahaba mmoja akiitwa Al-Miqdad ibn al-Aswad. Al-Miqdad ibn al-Aswad alizungumza maneno ya kutia moyo, maneno ambayo ukiyasikia utasema mimi naenda kupambana tu. Miqdad alimwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amwambia ya Rasulullah, Nabii Allah Musa alipoambia watu wake udkhulul ardha almuqaddasa, ingieni katika ardhi takatifu, Mungu amewaandikia muingie hapa, lakini kwanza mtapigana hii ardhi iwe yenu. Kwa sababu Nabii Musa alivuka bahari na Bani Israel, na maalum ni kwamba kule walikotoka Misri ndiko kulikuwa mjini, kule walikovuka bahari ilikuwa wameingia majangwani, wameingia upande wa pili wa bahari, lakini wakawa wanataabika kutafuta mji waishi, wanazurura huku na huku, hawana wanyama wa kwamba tutachinja. Ilikuwa hali za kufukuzwa mbio na Firaun. Hawakubeba vyombo kwamba labda tutakuwa tukijipikia. Ndio pale wakawa wanateremshiwa almanna wasalwa, vyakula vya peponi. Hawa Nabii Allah Musa akaja akawaambia, mwauona ule mji Mwenyezi Mungu amewafaradhia muingie ule mji. Ule mji mkiingia mtapambana na utakuwa mji wenu. Katika baadhi ya tafsiri kama tafsiri ya al-Imam al-Qurtubi kwamba walipoambiwa waingie walituma mtu mmoja ama wawili kwenda kuchunguza habari za hapo mjini, watapambana na watu gani, ili ndio wajue na wao wajiandae waende. Yule mmoja walipoingia mjini walikwenda kukuta watu warefu, inasemekana ni baqiyatu Ad, ni baki ya kaumu Ad, watu warefu mpaka imetajwa kwamba yasemekana yule mmoja katika waliotumwa watu wa Musa alijificha chini ya mti alipoona urefu wa wale watu kwa kushangaa. Yule mtu akamuona wale mangoloko, akamshika, na alikuwa amebeba kikapu, alikuwa mwenyewe achuma maembe, akamshika tu kama vile ameshika embe, akamtia ndani ya kikapu.
Akampeleka mpaka kwa mfalme wao, akamwambia mfalme, hawa eti wamekuja kupigana na sisi. Yule mfalme akamwambia, nendeni kwa huyo kiongozi wenu, mwambieni hamutuwezi, hamutuwezi, hamutuwezi. Hawa watu walioingia pale na yale mambo walioyaona wakitoka wakawaeleza wenzao, jamaa, twenda kwenye kifo sisi wenyewe, hatuwezi kupigana na hawa watu. Wakamwambia Nabii Allah Musa, inna lan nadkhulaha abadan maadamu fiha, sisi hatuingii katika mji huu maadamu hawa mangoloko wako katika huu mji, hatuingii. Wakamwambia fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidun, mwambie Mungu wako, mwambie Musa, mwambie Mungu, wewe na Mungu muende kwanza mkapigane, muweke mazingira sawa, mkipata ushindi toka uje utuambie mimi na Mungu tumeshinda, alafu sisi tutaingia. Lakini kwamba tutaingia sisi kupigana, hatuingii. Walimjibu Nabii Musa namna hiyo, sisi hatuendi kupigana. Sasa Al-Miqdad ibn al-Aswad anamwambia Mtumi, la naqulu kama qala banu Israila li Musa, sisi hatukwambii kama Bani Israila walivyomwambia Musa, wakamwambia idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, sisi tumeketi, Muhammad kapigane wewe. Hatukwambii hivyo. Akamwambia Mtumi, bali sisi twakwambia idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun, nenda ya Rasulullah ukapambane na sisi tuko pamoja na wewe, sisi tuko pamoja na amri ya Mwenyezi Mungu, na sisi tuko nyuma yako twapambana. Wale wa Nabii Musa walimwambia Musa nenda peke yako, sisi tukamwambia Rasulullah twende. Mwisho ikamwambia Mtumi, lau utatuambia tuvukeni hii bahari, lau khudhta bina albahra, lau utatuambia tuvukeni bahari ya Rasulullah, ma takhallafa minna ahad, hakubaki mtu katika sisi, sote tutavuka bahari pamoja na wewe ili twende tukapambane na adui. Kwa hiyo toa shaka Rasulullah, hawa si wametoka waja kivita, sisi hatukujipanga kivita, lakini twende hivyo hivyo, na insha Allah Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ile nguvu yake ikapata nguvu juu ya nguvu kwa haya maneno ya Al-Aswad, ya Al-Miqdad ibn al-Aswad, kwamba sasa twendeni tukapambane na hawa Makureish wa Maka. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikawa bado yuendelea kuwashauri masahaba, haya jamaa twendeni ama tusende. Miongoni mwa masahaba pia waliomtia moyo Mtume ni Saad ibn Muadh. Saad ibn Muadh naye pia alimwambia Mtume maneno hayo hayo, ya Rasulullah, sisi maansar, na maansar ndo walikuwa wengi, sisi maansar tumekubai, tukakuamini, tukachukua ahadi kwamba tutakulinda, tutakufidia kwa mali zetu, kwa nafsi zetu. Basi ya Rasulullah, twende, tuko pamoja na wewe, lolote litakalotokea sisi tuko nyuma yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno akawa yamfurahisha, akawa yamwambia maswahaba, siru wa abshiru, jamanini twendeni na tuwe na bishara, yani ushindi insha Allahu taala utakuwa ni wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye na jeshi lake ikawa washaamua sasa ni vita, ni vita, hatukutoka kivita, lakini sawa, acha tupambane. Lakini mtume kama kiongozi ikawa bado haijatosha, ni lazima ajulie hawa makafiri ambao tushaamua kupambana na wao wako wangapi, wamejiandaa vipi, kusudi ukijua maandalizi ya adui ndio na wewe utajua namna ya kujipanga. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamshika Saidina Abubakar mkono, akamwambia twende zetu tukaanze kuchunguza habari za adui sasa, kwa sababu tushaamua sasa ni vita, twende tukachunguze tujue tutapambana na mtu wa namna gani. Mtume na Saidina Abubakar wakatoka katika hali ya kuzunguka zunguka kuwauliza uliza wale watu wa sehemu hizo, mumeona nini nini, wakapambana na mzee mmoja. Mtume akamuuliza ule mzee, je, umeona jeshi lolote likija hapa ama umesikia kuhusu jeshi la watu wa kutoka Maka na jeshi la Muhammad? Yule mzee akamwambia Mtume, sitokujibu lolote mpaka kwanza nijue nyinyi ni kina nani.
Mtume akamwambia yule mzee, hatukwambii sisi ni kina nani mpaka kwanza utuelezee unachokijua. Umesikia nini kuhusu jeshi la Muhammad na kuhusu watu wa Maka? Yule mzee akamwambia Mtume, kwa hiyo nikiwaambia niloyasikia mtaniambia ni kina nani? Mtume akamwambia tutakwambia. Akamwambia Mtume, habari zilizonifikia ni kwamba makafiri wametoka Maka siku kadhaa na wako idadi kadhaa, na ikiwa yule aloniambia aliniambia ukweli, basi hivi leo wanatakiwa wawe wako sehemu kadhaa. Watu namna walivyokuwa wakijua kukisia, kama vile ambavyo mtu akikwambia fulani ameondoka na gari saa hii yuenda Nairobi, ukimuuliza ampanda gari gani na ameondoka saa ngapi, utaweza kukisia, utaambia saa hii amefika mahali kadhaa. Ndivyo na wao walivyokuwa wakiweza kukisia mwendo wa ngamia na farasi. Ikiwa habari nilizoletea za ukweli, basi lile jeshi la Maka latakiwa sasa ile liko sehemu kadhaa, na kweli lilikuwa sehemu hiyo. Akamwambia, na habari zilizonifikia ni kwamba Muhammad na watu wake wametoka Madina siku fulani, na ikiwa ni kweli, na wao pia watakaniwa wao wako mahali fulani, na kweli jeshi la Mtume liko hapo mahali. Yule mzee akamwambia, haya, nishawaambia, niambieni na nyinyi kina nani? Mtume swalla sallam akamwambia yule mzee, nahnu mimma, nahnu mimma'in, sisi tutokana na maji. Yule mzee maji. Mtume swalla sallam akamwambia Bakar, haya tuondoke. Sasa akamwacha yule mzee na maswali, watokana na maji. Akawa yajiuliza, mimma'il Iraq, watokana na maji ya Iraki au amaanisha maji gani wanaotokana nayo hawa? Lakini hapa Mtume swalla sallam alitasarrafu kwa akili sana, kwa sababu katika mambo ya hatari hatari watakiwa kuficha. Na Mtume kumwelezea huyu mzee, angejua labda huyu mzee angelikwenda baadaye akaelezea, angeshikwa na wale pia aseme. Mtume swalla sallam haraka haraka akamwambia Saidina Abubakar tuondoke. Na wakati huo huo akawa amemwambia yule mzee kitu ambacho ni cha ukweli, kwa sababu binadamu sote tumeumbwa kutokamana na nini? Na maji. Umefahamu sio? Falyanzur al-insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min baini sulbi wat-taraibi, tumeumbwa na maji. Akamwambia nahnu mimma, kisha wakaondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ameshajua jeshi liko mahali fulani kulingana na ule mzee alivyoambia, lakini pia hakutosheka, akamtuma Saidina Ali bin Abi Talib na Az-Zubair ibn al-Awwam na Sa'd ibn Abi Waqqas, akawapatia kundi la masahaba watoke waende wakafuatilie hawa makafiri wako wapi, wangapi, wamejiandaa namna gani, ili na wao wajue namna ya kujiandaa. Hawa masahaba watatu katika hali ya kuzunguka zunguka wakashika vijana wawili wachota maji, wanawachotea maji wale wanyama wa makafiri na wao wanawapelekea. Wakawashika wakawaleta paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wale vijana wawili. Mtume alipoletea wale vijana wawili akawauliza, nyinyi mmetokana na wale? Sisi ni watumwa wao, tulikuwa tumetumwa twende tukachote maji. Mtume akawauliza, kamil qaum, hao watu wenu ambao wamewatuma maji wako wangapi? Anataka kujua zile habari. Wale vijana wawili wakamwambia Mtume, kathirun, ni wingi. Anamwambia Mtume ni watu wengi Muhammad. Mtume akauliza, ma uddatuhum, wamejiandaa namna gani, yani silaha zao na nini? Wale wakamwambia Mtume, la nadri, kuhusu walivyojiandaa upande wa masilaha hatujui. Mtume akawauliza, kam yanharuna kulla yawm, kwa siku moja wanachinja ngamia wangapi ili waweze kupata chakula wao? Kwa siku moja wachinja ngamia wangapi? Wale vijana wakamwambia Mtume, yauman tis'an wa yauman ashara, siku moja wanachinja ngamia 9 au siku nyingine wanachinja ngamia 10. Yani wingi wao ni watu ambao mpaka kuchinjwe ngamia 9 ndo wapate chakula wote wale washibe, au kuchinjwe ngamia 10. Mtume alipopatiwa hii idadi ya ngamia wanaochinjwa, kwa kuwa alikuwa mwepesi Mtume na ubongo wake unawaka kweli kweli, akaweza kujua wako watu wangapi. Pale pale akawaambia masahaba zake, basi alqaumu fi ma baina 900 wal alfi, ikiwa wanachinja ngamia 9 au 10, hao watakuwa ni kuanzia 900 mpaka 1000. Angalia Mtume sallam alivyokuwa hodari kwa kuweza kufanya hisabu.
Hawa watakuwa kuanzia watu 900 mpaka watu 1000, na naam walikuwa watu 1000. Sababu hao ndio watu ambao wanaweza kula ngamia 9 ama ngamia 10 na wakashiba katika siku nzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutosheka, akawauliza faman fihim min ashrafi Quraish, katika hao watu nielezeeni wale mabwenyenye wa Kiquraish aliyoko nani? Wale vijana wakaanza kumtajia Mtume, wakamwambia Utba yuko, Shaiba ibn Abi Shaiba yuko, ambao hawa wawili ni Ibnai Rabia, Utba na Shaiba ni watoto wa Rabia. Abu Jahli yuko, Umayya ibn Khalaf yuko, huku akaendelea kumtajia kuna fulani yuko, na hawa wanaotajwa ndio wale ambao ni mabwenyenye wakorofi. Wakimalizwa hawa ni kama kwamba umemalizwa ukafiri katika mji wa Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahika kwamba hawa wako, akamwambia masahaba, hadhihi makkatu qad alqat ilaykum afladha kabidiha, Makka imewaletea vipande vya maini yake. Yani wale watu muhimu wa Makka, Makka imewachukua imewaletea. Na katika mnyama ukimchinja, katika viungo muhimu ambavyo ni vitamu wa maini ndio kiungo muhimu, na wale watu muhimu wakafananishwa na maini. Mtume akamwambia Makka imewaletea vipande vya maini yake, yani wale watu muhimu katika Makka leo wako. Kwa ajili hiyo tujiandaeni, kwa sababu tukiwamaliza hawa ni kana kwamba tumeumaliza ukafiri katika mji wa Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa akatoka na jeshi lake yuwatafuta mahali wakite kambi. Sasa maandalizi ni ya vita tu. Akaenda mpaka katika uwanja wa Badri, kile kisima cha mwisho Mtume akakita kambi pale. Sahaba mmoja Al-Hubab ibn al-Mundhir akamfuata Mtume akamwambia, Rasulullah, mbona umekita kambi hapa? Je, Mwenyezi Mungu amekuamrisha ama ni mipango tu ya kivita? Mtume akamwambia, la, sijaamrishwa na Mwenyezi Mungu kukita kambi hapa, ni mipango tu ya kivita. Yule bwana akamwambia Mtume, basi ikiwa ni mipango ya kivita, hapa mahali sio pazuri kwetu, tuondokeni hapa. Twende wapi? Akamwambia, twendeni katika kisima cha kwanza, sisi tuko cha mwisho, twendeni kisima cha kwanza tuweke kambi hapo, kisha hivi visima vya huku nyuma tuvibomoe, ili kusudi tuwe tumebakisha kisima kimoja ambacho sisi tutaweza kunwa maji, adui yetu atakosa maji ya kunwa, kwa sababu tukibakia huku mwisho tumempa nafasi ya visima na yeye apate maji. Na siku zote vita ni khuda, vita ni ujue namna ya kumhadahada mtu. Hata wenyewe wasema ikiwa tupigana, wewe na mwenzako mapigana, hakuna ukweli katika vita. Utamshtua mtu ngumi ya uso, ataziba uso, wewe kumbe unataka kumpiga kwenye tumbo, sio umemdanganya? Kama ni ukweli ukimshtua uso mpige uso, lakini kwa sababu vita ni kuhadaana, umuume kidogo adanganyike, umpige huku umshtue huku, akikinga umpige huku, ndio namna al-dharbu khuda, vita ni kuhadana. Mtume sallam akachukua wazo la Al-Hubabu ibn al-Mundhiri akaliondosha jeshi likienda mpaka katika kisima cha kwanza. Na hapa ndio tupata kujua kwamba Mtume alikuwa akichukua ushauri wa masahaba mpaka katika sehemu ngumu ngumu. Hakuna ile kwamba mimi ni kiongozi, wewe wanijadili mimi katika maoni yangu, wewe wajua nini wewe, amsomee. Mtume alimsikiliza, waona hili ndio la maslahi, tulifanyeni. Na naam, wakaenda mpaka visima vya kwanza wakakita kambi pale, visima vya nyuma vyote vikabomolewa bomolewa, wakabakisha hicho kimoja ambacho wao ndio waliokitawalia sasa, ili kusudi adui asipate maji ya kunwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatafuta mahali pa kukita jeshi lake, akatafuta mahali pa kuweka kambi, akapata hapo mwanzo wa visima. Huku Makuraish wao imani yao kubwa ni kwamba sisi leo tutashinda tu. Jamaa, basi hata kama hatuna silaha, lakini uwingi huu tulioko nao tushindwe? Wao wajiamini kwa ule uwingi wao kwamba tutamshinda Muhammad. Qur'ani yatuambia katika Suratul Anfal, wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim bataran wa ri'aa an-nasi wa yasudduna an sabilillahi wallahu bima ya'maluna muhit. Musiwe kama wao.
Qur'ani imewasifu kwamba walitoka batwara. Batwara ni gogi, kibri, yule mtu anayetoka huku yuwajiona kwamba mimi ndio mimi, ba nani ambaye yaniweza mimi? Ile namna mtu kujisikia, Mwenyezi Mungu amekataza namna ile, si namna mzuri. Hata yule bwana mmoja alipokuwa ni kiongozi yuwatembea sokoni, watu wote ikawa watoa njia wampisha, manake huyu bwana mmoja akasimama tu ataka kumpisha kama yule, akamwambia wewe, watu wote wanipisha, wewe umesimama, wanijua mimi ni nani? Yale mambo ya kujisikia yale, wanijua mimi ni nani? Yule bwana akamwambia mimi nakujua vizuri sana, wewe ni nani? Mimi ni nani? Akamwambia anta awwaluka nutfatun madhira, wewe nakukumbuka mwanzo ulikuwa ntone la manila nuka chafu, ndo wewe. Wa akhiruka jifatun qadhira, na najua mwisho wako siku ya kufa utakuwa mzoga wenye harufu, watu wako wenyewe watakimbilia kukutia chini ya mchanga, utakuwa wanuka wewe. Amwambia wa anta bainahuma, na wewe kuanzia uwe tone la manii mpaka utakapokufa uwe mzogo, uwe mzoga, hapo katikati tahmilu al'adhira, umebeba uchafu katika tumbo lako, umebeba choo. Wewe nani? Ama wewe si huyo? Ni huyo huyo tu, usijione wala usitembee kwa kujikua. Wewe ni tone la manii tu, na ukifa utatoa harufu na umebeba choo katika tumbo lako. Kujiona huko kwa kazi gani? Ndio yule Al-Khalifatu Rashid Umar ibn Abdul Aziz, siku moja alipopita mahali, mtu amelala mahali hivi nje, akamkanyaga bila kumuona usiku. Yule mtu akaruka akamuuliza, hal anta majnun? Kwa hasira, una wazimu wewe? Na anayemwambia hivyo ni Khalifatul Muslimin, kiongozi wa Waislamu, ana jeshi nyuma yake. Yani niamwambie, wanaambia mimi nina wazimu, mchukueni huyu, mtieni jela, mfungeni huko, mtieni adabu. Ni aseme tu yeye atafanywa hapo hapo. Yule bwana alipomwambia una wazimu, askari mmoja akamrukia yule bwana atakumshika. Khalifatul Muslimin akamwambia la, hebu mwache, ameniuliza nina wazimu, nafaa nimjibu tu basi. Akamwambia yule bwana, sina wazimu, pole basi, twende zetu, hakuna kesi. Ameniuliza nina wazimu, na ukweli ni kwamba mimi sina wazimu. Si mambo ya kujiona haya kwamba mimi sifai kuulizwa una wazimu, kwani mimi ni nani mpaka nsiulizwe nina wazimu? Maanake usiwe na gogi, usiwe na kibri. Luqman alimwambia mwanae, wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tula. Usitembee kwa kibri ulimwenguni, wewe uko wajiona namna hii, haifai. Mwenyezi Mungu amekataza namna hii. Hawa makafiri walitoka namna hiyo. Sasa walitoka na gogi kwa kujiona, wariaa annas, na walitoka kuwaonesha watu. Sifa tatu wamesifiwa nazo: gogi, kuwaonesha watu, wayasudduna an sabilillah, na kuzuia utajo wa Mwenyezi Mungu usiendelee katika huu ulimwengu. Hawa walitoka, lakini ikawa wanakuwa na kibri mpaka baadhi yao walikuwa wakisema kwamba twataka Waarabu wajue kwamba Makureishi si watu wa machezo, kwa namna wanavyojiona yani. Tunataka Waarabu wajue, wakisikia kitu cha uhusiana na Makureish, kila mmoja aweke mikono yake nyuma, wajue kwamba Makureishi si watu wa kuchezewa. Kwa hiyo tunataka tukamfundishe Mtume Muhammad adabu. Yule Abu Jahli alikuwa akisema maneno haya, alikuwa akisema Muhammad yuadai kwamba tuenda kupambana na Allah. Basi ikiwa ni kweli tuenda kupambana na Allah ambaye ndiyo Mungu wake, hatuna nguvu sisi za kupambana na Allah, atatushinda tu. Lakini ikiwa tuenda kupambana na viumbe kama sisi, tutawacharaza tu, lazima tuwashinde. Na kiuhakika hatuendi kupambana na Allah, tuenda kupambana na Muhammad na watu wake, viumbe kama sisi, na ni lazima tutawashinda. Kwa hiyo walitoka huku wakijiona, na mwenye kibri siku zote hawezi kufaulu, mwenye kujiona siku zote hawezi kufaulu, mwenye kuzuia utajo wa Mwenyezi Mungu siku zote hawezi kufaulu. Wakafika katika Badri, Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawaona wale wakawa sasa wako katika uwanja wanaonana. Mtume akaanza kuambia baadhi ya masahaba, Akamwambia, mwamuona yule aliyepanda kwenye farasi mwekundu? Kuna mmoja alikuwa amepanda kwenye farasi mwekundu ambaye alikuwa ni Utba ibn Rabia. Mtume akamwambia, yule ndiye mwenye kheri katika wao wote, na wao wakitaka kheri kwao ni wamsikize yule, wasipomsikiza yule watapatwa na shari wote. Na naam, Utba ibn Rabia alikuwa akiwarai jamaa, turudini, turegeeni. Kina Abu Jahli walikuwa wakimcheka wakimwambia intafakha saharuhu ama intafakha sihruhu, ameingiwa na uoga. Wakimcheka Utba wakisema, mwangalieni, alipoona jeshi la Muhammad ameingiwa na baridi, ankuwa yotuambia turegee, huyu ni muoga. Utba akimwambia Abu Jahli, tutaona kwamba mimi ninavyoambia watu turegee na wewe unavyoambia watu wabaki, tutaona kwamba aliyekuwa akiwaangamiza watu wake ni nani. Lakini mimi si muoga, mimi nawarai turegee, kwa sababu kila mkiwaangalia wale, nawaambia hamuwaoni watu wa Muhammad, vichwa vao vimeketi kama vichwa vya masimba, wameketi kama ni watu wako tayari kututafuna, waangalieni tu nyinyi. Wale wakiwaangalia waona hakuna lolote pale, watu tu wale tutawamaliza sasa hivi. Abu Jahli kayo ajinaki yajinadi yasema leo tutashinda, hata tukipigana tukiwa tunlewa bado tutashinda. Kwa hiyo sisi tutapiga ngoma, tutakunwa tembo, na katika vita tutawashinda. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ikawa yowatia moyo masahaba zake kwamba nusra ni yetu sisi, na insha Allahu taala Mwenyezi Mungu ameniahidi kwamba hapa mimi nitapata ushindi, basi tuthubutuni, tusimameni kisawasawa, na Mwenyezi Mungu atatujalia sisi ndio wenye kuwashinda wale pamoja na wingi wao. Na ukweli wa mambo ni kwamba sisi Waislamu hatupigani tukiwa wengi. Uwingi sio unaotufanya sisi tushinde, bali unaotupatia sisi ushindi ni imani zetu. Unaotupatia sisi ushindi ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Basi insha Allah taala mpaka hapa tutakoma. Kesho tutajaribu kukamilisha pale ambapo pamebakia. Kesho tutaanza kuzungumzia baada ya kuwa haya majeshi mawili yote yako kwenye uwanja yanaonana, kuliendelea nini na vita vilitokea namna gani, lakini huku tukijua kwamba vita vya Badri vilipiganwa katika siku hizi za Ramadhani. Basi insha Allah taala Mwenyezi Mungu na sisi atupe imani kama alizowapatia masahaba, Mwenyezi Mungu atupatie thabat, Mwenyezi Mungu na sisi atupatie nusra, Mwenyezi Mungu aupatie nguvu Uislamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tuondoke tukisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mpaka hapa tutakoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La.